Barabara alafu mnajificha idara maji. Wewe dada TARURA na kuomba toka kwa amani. Bora uende kuliko kujificha hapo. Hiyo ni ofisi. Tutaingia tuwatoe sisi wananchi. Hii ni idara maji, sio TARURA. Haihusiani TARURA na idara maji. Kila mtu ana kitengo chake. Dada wa TARURA na kuomba toka uende. Umeshindwa kufanya kazi ya barabara. Kwa hiyo toka, nenda zako tu. Mnakuja kula kodi zetu, alafu mnakaa mna relax tu. Unatuvalia suruali leo bana. Pesa yetu unatuvalia suruali leo bana kweli? Mmetuchoka sisi eh. Si tumepinda na tumevurugwa, shida ni barabara. Hatuna shida na kitu kingine. Mmekuja kutuharibia barabara bado mnajificha idara maji. Hii ni ofisi ya serikali, ndio sisi. Serikali ni sisi wananchi. Sio wafanyakazi huko ndani tu. Sisi ndio wenye serikali yenyewe. Haiwezekani mtujazie barabara matope, watoto wanakufa kule, alafu nyinyi mnakuja kujificha hapa. Hiki sio kichaka cha nani cha kujifichia maovu. Njoo unajua maswali. Nafikiri wakati unapokea hela ya serikali ulitamani na ulipewa.
Mama ni moto.
Ana watoto, anaonyesha kabisa. Lile tumbo linaonyesha amezaa. Huyu sio tasa.
Mtazamaji, hapa ni katika eneo la barabara ya Nado ambayo kuanzia majira ya mchana wananchi walifunga barabara hii kutokana na ubovu wa barabara hii kwa muda mrefu, lakini wamekuja watu mbalimbali, lakini sasa hivi wamekuja polisi eneo hili wakawataka wananchi watoe mawe ambayo wameyaweka barabarani, lakini baada ya hapo wakasema kwamba polisi washuke wao wenyewe kwa ajili ya kuwatoa mawe hayo. Hali hii ilikuwepo kuanzia majira ya asubuhi na mpaka sasa hivi tunaendelea kusikia nini ambacho kinaendelea kutoka kwa wananchi.
Toka asubuhi tuko hapa tumeandamana kuhusu barabara kwa sababu kuna mtoto aliyetaka kufia kwenye eneo la barabara hii. Barabara ni mbovu, wamechimba mtaro kama hema, ni likubwa limtaro limesababisha mtoto kutaka kufia kwenye hiyo barabara. Tunataka barabara. Isitoshe, tunachotaka kujua mlima Kwaru tunao. Kwa nini hatumwagii kwaru kwenye barabara yetu? Na serikali inauza kwaru, lakini sisi hatumwagii kwaru. Tunachohitaji ni kutengenezewa barabara.
Polisi wamekuja, bado mmekataa kufungua barabara.
Hapana, kwa nini watutumie polisi na wakati viongozi wapo? Polisi hatujamwajiri sisi, tumemwajiri diwani, tumemwajiri mbunge. Kwa nini watutumie mapolisi? Tumesema hatuogopi polisi, hatuondoki hapa.
Unasemaje mama?
Mimi nikawa naongea nasema kwamba pamoja na polisi kuja, waje na risasi, waje na mitutu na mabomu, hatuondoki mpaka tupewe haki ya kutengenezewa barabara. Tunaumia, watoto wetu wanabebwa na mafuriko, wanateseka, tunateseka kuwabeba migongoni, kuwapeleka mashuleni. Bado tunalipa kodi, lakini hatutendewi
Mmeanza kuandamana kuanzia asubuhi.
Ndio.
Sababu kubwa nini?
Sababu ni barabara mbovu. Kwa nini watujengee barabara mbovu? Kuja kutuchimbia sisi mitaro. Sisi mdogo wangu anatumbukia kule chini. Barabara mbovu. Walitaka watoto wafie huko chini. Sisi tunataka ni barabara. Tunataka tueleze ile hela zimeenda wapi. So wanajenga magesti kuja kutumalizia vibinti mashuleni huko chini. Sisi hatutaki ujinga. Sisi tunachotaka ni barabara itengenezwe. Leo hatuondoki mpaka barabara itengenezwe.
Mmeshindwa kuheshimu hata mitutu ya bunduki hivi.
Sisi hatuwazi.
Nini brother?
Mitutu nini? Sisi tunatuma tuletee polisi.
Nini watoto kidogo jana wafe?
Risasi tunanunua wenyewe, risasi tunanunua wenyewe.
Hatujawaomba tuletee polisi. Hatujawaomba tuletee polisi. Sisi tumeomba serikali ilete gari, kazi ianze sasa hivi. Wao waenda kutuletea polisi. Acha wakaangalie na wenyewe waone kilichokuwepo huko chini. Wakija hapa ndo watajua wananchi wanalia kwa sababu gani.
Lakini wamekuja na mabomu ya machozi.
Mabomu ya machozi kwenye haki yetu. Sisi hatujaleta vurugu, tunachotaka ni barabara. Hatutaki uvita wala ugomvi, tunataka barabara. Tuliwapigia kura ili watufanyie maendeleo. Kazi ni kujenga gesi ili kuua watoto wetu. Jana bodaboda wanapeleka watoto shuleni kwa 5,000 kwa sababu barabara ni mbovu. Tunachotaka ni barabara, sio ugomvi. Hata wakitaka kupita mara 100 wapite. Tunachotaka watupe barabara.
Brother vipi?
Halo, mimi jana nilikuwa kazini, nyumbani, niko na jirani, mapacha wako wawili.
Wawili.
Nikaja pacha mmoja akaja akanifuata, ananiita mimi mjomba. Aliponifuata akanambia mwenzangu amedumbukia kwenye mtaro mkubwa ambao gireri aliyochimba. Kwenda kufuata, nikaenda nikamkuta mtoto ni wa kike, ngoma imeikia huku. Mimi ikabidi nivue nguo, nizame kwenye ule mtaro umechimbwa na greda. Ikabidi nikamtomoa yule mtoto, nikamleta nyumbani.
Hapa ni nyau nyau.
Kumkuta bahati nzuri ni salama.
Ngoja tupeleke tu ujumbe mmoja. Nyambwe, brother.
Mpaka leo amefanikiwa kwenda shule.
Peleka tu ujumbe mmoja.
Lakini barabara ni mbovu. Barabara magari yanashindwa, watoto mvua ikinyesha, barabara ni mbovu.
Sawa, ulikuwa unasemaje mzee?
Mimi nilikuwa nataka tu niwaambie bana, sasa hivi hamna sukari. Hatutaki sukari. Ni nyau nyau. Kwamba eti oh, sijui nitafanya hivi kujidogonya, hatutaki. Kama watengenezi waseme tutajichanga. Tutajichanga. Hatulimi. Tunaweza kujichanga.
Tunataka barabara.
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja basi mtulie. Kama hizo hela zetu tunazo hapa hazitoshi, tutazibloku, tutajichanga si wenyewe. Tutamwaga kwani kwenye barabara yetu. Alafu hao viongozi ambao tunawapa kura zetu watafute njia yao za kupita.
Hamuogopi kama mmewafungia wananchi barabara wanakosa huduma?
Sisi tumewafungia.
Hatuogopi.
Tulia basi, ngoja ngoja ngoja.
Sisi ndio wananchi, tumejifukia wenyewe basi. Tumejifukia wenyewe.
Wamama wa sokoni tunateseka kwa barabara, mawe utelezi asubuhi.
Tumeamua tusipite. Tumeamua tusipite.
Ndio, wamama wa sokoni
Waambie tumeamua tusipite.
Uonevu.
tunateseka asubuhi.
Maaskari wanakuja na maslaha kama wanaenda vitani. Sisi ni wanyama. Sisi ni wanyama.
Wanatuletea mabomu ya machozi, anataka wampige nani?
Wanakuja kufungua kibabe kwa sababu nchi ni ya kwao, nchi sio ya kwetu, ni ya kwao wenyewe.
Alafu ngoja, ngoja brother, ngoja.
Sasa wakifungua tunafunga.
Alafu kwa hiyo mpaka mambo ifikie serious ndio waje na mitutu waitwa hao viongozi. Kwani ilikuwa tumeona vikao vyao kama wakina nani huyo diwani jamani. Wamekuja mara ngapi wameweka vikao wakasema oh sijui na nini budget imetolewa milioni 227 kwenye ile barabara. Ukijaribu kwenda kuangalia mwenyewe ndugu mtangazaji, ile ratio ambayo imeminwa pale, mimi ni fundi japo wenyewe ni fundi, nafanya kazi na mainjinia, lakini ratio iliyominwa pale brother, hata kama ni mtu zero brain distance, hamna kitu pale, hamna kitu pale.
Kingine sina kingine.
Lakini sasa mmefunga ndio itatengenezwa?
Au kufunga wananchi ndio serikali yenyewe, ila hawa pia hawa ni sawa ndio viongozi wa serikali hawa waliofungua njia, lakini pia serikali kubwa inaanzia mtaani, kwamba kikubwa ni barabara.
Brother, umekomaa tu.
Nimekomaa mheshimiwa, kwa sababu kwanza tumeandamana kwa muda mrefu kwa kuwafuata viongozi wameshindwa kutusaidia. Lakini mpaka sasa hivi hapa ninachoshangaza, tokea saa 2 tumefunga barabara, hamna kiongozi aliyekuja serikalini. Hapa kilio chetu tunamtaka polisi wao
Lakini polisi si wamekuja?
Polisi ni wananchi kama sisi.
ngoja kwanza. Mimi ninachoshangaa, ngoja kwanza.
Wao wanatutishia sisi, wanatutishia amani.
Mimi ninachojua kazi ya polisi ni kumlinda mwananchi na mali zake.
Inamaanisha nini kwa mwananchi?
Sasa hapa mwananchi polisi kuja huku na mabomu ya machozi eti kwa lengo la kutatua kero zetu ni aibu, na pia kwa serikali yetu ya Tanzania haileti maana kabisa, kwa sababu anadharau.
Yaani wanakuja wanafanya hivi.
Na hapa mpaka hapa tandamana mpaka kesho, Mpaka hata kama ni siku ya 4 tutakaa hapa mpaka barabara itengenezwe. Kama hapa tuko Tanzania sio Somalia. Na kama itatumika nguvu kwa sababu ya tumefunga barabara kukudai haki yetu ya msingi ya barabara. Moja ya mahitaji muhimu ya binadamu ni kiopo ni miundombinu. Hii barabara ni ya muda mrefu, zaidi ya miaka 10 sasa hivi tunateseka na barabara. Hapa tuliko tuna wazazi wetu wako Ngwaranga. Sio chini ya watoto 5 wamevunjika kwa ajili ya hii barabara. Chanzo ni barabara kuwa mbovu, wanapitisha greda siku ya kwanza, ya pili wanaondoka, wanachukua vifusi kwenye milima yetu na kwenda kutengeneza maeneo ya jirani.
Wanasema mkifunga mfikiri kama kuna wagonjwa, kuna watu wana shida kutumia barabara.
Wagonjwa ni sisi na tumeamua na wagonjwa wetu wafia hapa ili waje waone, kwa sababu wagonjwa wale wale ndio wanaoweka madarakani. Ndio maana mheshimiwa tumeamua leo kuja wote kwa watoto wangi, tuko tayari. Yaani kwa leo tuko tayari.
Sawa sawa.
Kero nyingine.
Alafu sio kwamba tunataka majeneza, hatutaki majeneza mwaka huu.
Unasema?
Hatutaki majeneza mwaka huu.
Simama hivi unasema?
Hatutaki majeneza mwaka huu kwa sababu tukishapata madhara watoto wakibebwa na maji ndio mnatuletea majeneza na simenti. Sasa hatutaki majeneza hayo mwaka huu. Tunachotaka ni barabara itengenezwe pasiwe na majeneza. Hiyo ndio
Kero nyingine ni
Hii barabara ya Nado ni mbovu kwa muda gani sasa?
Hii barabara ya Nado ni tangu mimi nimezaliwa mimi mpaka sasa hivi ninapofikia hapa barabara ni mbovu. Alafu pili wanasema imetoka milioni 220. Milioni 220 inatokaje, inatengenezaje mita 50 ya mtaro? Na mkwaru inatoka hapa kwetu. Kwa hiyo tunaomba barabara itengenezwe na mlima ni wa kwetu.
Mlima mko kuanzia asubuhi hapa lakini hakuna kiongozi yoyote.
Mbise yupo busy anauza viwanja, ndio diwani wetu. Alafu mwenyekiti yupo kule amekaa dukani anauza. Mwenyekiti wa juu hatumuoni, yeye yupo kule. Kwa hiyo hatuna uongozi wote, hatuna mbunge. Tunachotegemea ni Makonda anaweza kutusaidia hili swala.
Ndio inasababisha watoto hata shule. Mimi watoto wangu wana siku mbili, jana na leo hajaenda shule. Kisa ni barabara, na watoto wangu wanasoma Kinana na Terati. Hii barabara ya kupitia Terati kupitia kwa mwenyekiti pale, ile daraja linapitisha maji. Watoto wanaweza kazumbwa na maji pale, ndio maana nimehofia hiyo watoto wasiende shule. Haya, kuna mmoja anasoma hapo Kinana hapo wa kike. Nimeshindwa kumpeleka shule sababu ya barabara imekuwa mbovu. Unaogopa mtoto je, jioni unaweza kupigiwa simu kumwambia mtoto arudi kwa sababu ya maji.
Kwa hiyo ndio maana leo mkaamua kufunga.
Yaani leo tumeamua kufunga na tunamtaka Makonda aje hapa. Atoe tamko kama mkuu wa wilaya kwamba barabara itatengezwa lini na ile imeshatengwa. Na kuna barabara nyingine iko hapo nyuma shule ya Tumaini, hii barabara Tumaini hapo. Hii barabara imesemekana imetengewa milioni 4.